Kuna huyo msichana alituambia ya kwamba alikuwa anatembea kutoka kwa hii miji ya Wajir akielekea nyumbani kwao ambao inaitwa Makoror location. Wakati alifika kwa barabara akaona gari na gari ikasimama. Vijana ambao ni vijana watatu wakatoka kwa gari wakamshika na nguvu, wakafunga mkono pamoja na mguu na wakamweka ndani ya gari. Hakujua mahali gari ilikuwa inaelekea, lakini wakati walisimama aliona wakiwa katika kichaka ambao hawezi jua hiyo kichaka ni wapi. Wakamtoa ndani ya gari na wakafanya kitendo ya kulala na yeye na nguvu kwa nguvu, wote watatu wakati moja. Wakati walimaliza hicho kitendo, wakamwachilia hapo mahali na wakatoroka na gari. Msichana angeweza, ile kitu anaweza kumbuka ni ya kwamba ni gari ilikuwa color white, angeweza kukumbuka namba ya gari, isipokuwa au vijana wakishikwa, yeye mwenyewe akiangalia atatueleza, yeye mwenyewe ndiye atasema kama ni hao vijana. Wakati after hiyo kuachwa hiyo mahali aliwachwa, msichana alitembea mpaka nyumbani akaeleza wazazi. Wakati alieleza wazazi, akasindikizwa na mama yake saa 3:30 usiku, wakakuja wakaripoti kwetu. Wakati waliripoti, msichana alimechukuliwa akapelekwa hospitali ambao ni Wajir General Hospital, ambao kwa saizi anapata matibabu na pia amepewa P3 ambayo imejazwa tayari, uchunguzi imeanza. Hii kesi tayari inachunguzwa na maofisa yetu ya DCI ambao wanajaribu kueleza ya kwamba vijana tutawapata, na wakati tutawapata watapelekwa kotini kwa makosa na hiyo kitendo ambao walifanya. Ile kitu ambayo ningependa kueleza wananchi kwa jumla wa hii area ni ya kwamba kitendo kama hichi ni kitendo mbaya ambao kwanza sana sana kufanyia kitendo kama hiyo kwa mtoto ya shule hatutakubali hapa, na wakati hao vijana tutawashika, tutawapeleka kotini bila kuangalia ni nani, kwa sababu tuko na ripoti ya kwamba mambo kama hayo inakuja inajulikana.